Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Uncle Shamte naona hajachoka bwana kumposti Zari the Boss Lady kwenye akaunti yake Instagram na kuandika maneno fulani hivi ambayo Zari hata akiyaona anavutiwa. Unajua anasema kwamba hata kipindi kumetokea ugomvi kati ya Diamond pamoja na Zari the Boss Lady, wanakuambia mtu pekee ambaye hakulimwa block alikuwa ni Uncle Shamte.
Kwa maana yake na Tanasha pia hakumlima block
Na Tanasha pia hakumlima block Uncle Shamte.
Kwa basi inaonekana huyu uncle hawana nyota kali, anapendwa.
ni mzee wa busara,
Lakini mbona watu wagasa wanaoishi naye ndo wanamfahamu ni mtu gani. Umeona ni kama ni huyu ni mwenye busara zake,
mbona hata mitandaoni Uncle Shamte anaga maneno.
Yeah, of course, lakini watu sana wanamwandamaga.
Wanamwandama tu kwamba fanya kazi unalelewa.
fanya kazi, Unalelewa, mbona nini?
Kazi tu ni maneno ya watu wenye chuki.
Cheki sasa hivi Mzee Abduli alipotokea ile sakata ya Mzee Abduli. Ona sasa mzee mwenzio sasa hivi umemnyang'anya paka na mtoto. Si nini nini, mara dawa. Sasa jamani, mzee wa watu mnamwandama bure. Mbona mzee mwenye busara zake na alifunga ndoa na Mama Dangote kabisa, na mwaka huu anaenda kutimiza miaka 4 kwenye ndoa yao. Kwa watu wamwache bana Uncle Shamte. Sasa hivi naona Uncle Shamte anafanya kazi sasa. Maana watu wanakitaka watu anakifanya.
Anafanya kazi gani?
Siku hizi naona yuko busy sana na matangazo Instagram, matangazo mara nini, mara vyakula, nguo, nini. Sasa nahisi labda ndio ameshaamua kuingia kwenye matangazo ya biashara. Huenda. Mara ma swimming pool.
Uncle Shamte hapa bwana kamposti Zari the Boss Lady, alafu nakuja na kusema kwamba anaitwa Zari the Boss Lady. Anaitwa Alafu akamalizia pale Idi Mbarak.
Zari the Boss Lady.
Baada ya kusema hivyo, huyu hapa Zari Nation akaja wa kwanza kabisa kwa comment na kusema kwamba kama uzee ndo huu basi nataka niwe mzee forever.
Kama Zari wanamuita ni mzee na uzee wenyewe ndo huo. Kama na uzee wenyewe ndo huo, basi yeye awe mzee forever. Aise. Miaka 40 yule aweza kuitwa hivi ni mzee? Miaka 40 unakuitwa mzee?
Miaka 40 sio mzee bwana.
Au ndo mzee wa makamu. Unasikiaga hivyo watu wanaita
mzee wa makamu ni miaka 50.
Kwa hiyo yule anakuwa ni kijana wa makamu au
Kwani labda let's say Magufuli alikuwa ni mzee?
Yule alikuwa ni mzee wa makamu.
Kikwete
ni mzee. Ndio anaitwa mzee Kikwete, Hassan Kikwete.
Na nili Mama Samia?
Yule ni mama wa makamu. Sio bibi, sio bibi. Au bibi wa makamu waga hivyo, asielewi.
Au huyo ni mama wa makamu.
Mama wa makamu. Kwa hiyo kuelekea kwenye ubibi.
Kuelekea kwenye ubibi.
Sawa sawa. Kwa hiyo Zari ni dada wa makamu au nani?
Huyu ni Zari naye
anaweza kaingia kwenye mama wa makamu.
mama
Sawa sawa. Safi sana. Okay.
Sasa huyu hapa anasema kwamba kama uzee ndo huu basi nataka niwe mzee forever. Huyu hapa anaitwa Kisago anasema kwamba mimi pia nataka kuwa mzee forever. Huyu hapa anaitwa Rioza anasema kwamba pesa unazo mwenzangu Zari Nation au unaongea ongea?
Pesa unayo?
Pesa unayo ya kukaa hivi?
Ya kukaa hivyo kwa sababu of course huwezi ukasema kama uzee na mimi nataka nisizeeke afu na pesa. Kwa sababu uzee unaendana na maisha yako ulionayo. Ndio maana kuna mtu mwingine unakutana na miaka hata 40 au 30 na kitu kashazeeka, wakamwambia mimi ni miaka 30 bana. Miaka 30 mbona uko hivi? Kwa sababu ya maisha anayoishi, mazingira anayoishi. Kwa hiyo ukiwa na pesa ndio itakufanya wewe uonekane uko bado young au umri umeenda. Kuna vijana ambao sisi unakuta tumesoma nao shule, kulingana tu na changamoto za shughuli za hapa na pale, mtu anaingia hata vijijini anaenda kufanya shughuli zingine za kilimo. Kwa hiyo kutana naye jamaa shaka Na watoto 14 sasa hivi ndugu yangu.
Ameshazeeka.
Acha basi uliwazaje? Mapacha watatu nikarudia mara ya pili. Unajikuta mtu ameshazeeka. Lakini ndio maisha yenyewe. Mazingira sometimes yanasababisha mtu anakuja anaonekana tofauti.
Huyu hapa anaitwa Farisa Vodia anasema kwamba hata mimi Zari Nation nataka kuwa kama Zari. Huyu hapa anaitwa Ngamagila anasema kwamba Zari Nation na mimi pia usinisahau.
Kwa hiyo ndo anagawa uzee au? Jina mimi pia usinisahau.
Huyu hapa anaitwa Fatuma anasema Zari Nation hii ni filter ya photoshoot. Mwangalia akiwa live, linganisha na hii picha. Anasema hii ni edit ya photoshoot bwana, usidanganyike.
Usitamani Ukasema mimi nataka niwe mzee kama Zari, kumbe ni filter na edit za kutosha. Kumbe yeye ukimwona live kashazeeka.
Huyu hapa anaitwa Aneli Mayuni anasema kwamba Fatuma, wacha wivu bwana, huyo ni live yuko hivyo hivyo.
Okay. Live ukikutana naye, sisi ambao tulimuona Zari kidogo kuna utafuta picha bana, sometimes inaongeza manjonjo, si ndio hivyo? Picha kidogo inaongeza, unaweza ukajiweka kama mzuri zaidi au kalembo zaidi kama kina Paula, kina naye walivyoonekana jana kama Wahindi. Sasa kina Taifa, wakina Paula wako hivyo. Paula si kutafuta na rangi fulani, rangi ya chocolate, sio mweupe kivile kama kwenye picha.
Huyu hapa anaitwa Malikia Zidu anasema kwamba mwambie aache wivu huyo Fatuma. Wangapi wanatumia hizi kamera, mbona hawaonekani kama alivyo Zari wakati wapo lika moja na Zari?
Tayari sana. Kwa wenyewe hawataki kupingwa. Kwamba wangapi ambao wanatumia kamera hii lakini bado hawaonekani kama Zari the Boss Lady. Kila mtu ana sura yake.
Kila mtu ana sura yake bwana. Huyu hapa anaitwa Anele anasema kwamba huyu mashida zake kwa kweli. Anasema huyu shida zake zimemlemea, ameamua kuzileta kwa watu. Anasema kwamba na watu hata wamjari na hasira zake.
Aliyemponda Zari.
Fatuma huyo.
Okay.
Fatuma amepingwa.
Kwamba watu wako busy na maisha.
Fatuma aliyesema kwamba Zari analembwa na photoshoot.
Yep.
Hapa anasema huyo ana shida zake tu zimemlemea, so anaamua kuzileta kwa watu.
Na watu hawamjali.
Huyu hapa Malikia akaja akasema kwamba kabisa, yani wamemkazania eti ni edit edit edit. Ina maana yeye tu ndo anapiga picha hizo Insta. Wamuache bwana. Mbona dada wa watu ni mkubwa ila yupo vizuri, mashallah.
Okay. Of course ni lakini bado yuko fresh.
Kwamba dada wa watu ni mtu mkubwa lakini bado yuko vizuri.
Sawa.
Huyu hapa anaitwa Nelly Mayuni anasema kwamba wivu wao ndo chanzo cha mafanikio kwao. Kwamba wivu wao ndo chanzo cha kutofanikiwa kwao. Malikia akaja akasema kabisa. Huyu mwingine akasema kwamba Fatuma, hebu acha wivu, lione jinsi lilivyo. Desperado hapa akaja akasema kwamba acha tupambane na mzee mwenzetu, ujana wenyewe kama ule hapana kwa kweli. Eti ujana wenyewe kama ule hapana kwa kweli, maana yake
wa wema. Ujana ule umeukataa.
Huyu hapa anaitwa 5967 anakuja na kusema kwamba Zari, yani kwamba Zari Nation ye, yani amependeza mpaka nimemsahau mai wangu. Kwamba Zari kapendeza mpaka Huyu hapa Zaituni akaja akasema kwamba hadi mimi jana kwamba jana kauzee waziri ndo huu ujue sasa.
umemsahau.
Ana maana gani? Kwamba hadi mimi jana kama uzee waziri wa Zari ndo huu uje sasa, sijui ana maana gani. Huyu hapa mwingine akasema kwamba anampenda sana Uncle Shamte kwa sababu yeye anampenda Zari kama mimi ninavyompenda.
Kwa anajikuta naye anampenda Uncle Shamte, sawa.
Mwingine sasa kwamba mganda wa kwanza kuwanyosha vinuka chupi. Hey, jamani.
Watu wana maneno mazito hivyo jamani.
Huyu hapa anasema kwamba mwezi Ramadhani wakati unaandama leo hatujaona, nilikuwa naomba Ramadhani irudishwe irudiwe. Jamani. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nalo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.